Rahmani Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Leo tuangalie wazazi walikiwanasihi watoto wao kwa maneno gani, na sisi leo twawanasihi watoto wetu kwa mambo gani? Wazazi walikiwahimiza watoto wao mambo gani, na mimi na wewe tuangalie twawahimiza kwa mambo gani? Wazazi walikiwatukiza watoto wao wayachukie mambo gani, na mimi na wewe twawachukiza wayachukie mambo gani? Huyu aliwaambia watoto wake kwamba e, watoto wangu, mtu asighurike na sehemu ambao kwamba yuko ukasema khalas, mi nimezaliwa Maka, mi nimezaliwa Madina, niko mji aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, niko mji aliozaliwa alozikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. La, au uko sehemu yoyote takatifu ukaghurika nayo ukajiona khalas ushafika. Watoto wangu jueni, Adamu alikuwa peponi, kuna pazuri zaidi ya peponi? Lakini alipofanya lile ambalo kwamba alikuwa amekatazwa, haikumnufaisha kuwa yeye uko sehemu nzuri, alitolewa. Sasa wewe usighurike kwa sehemu, bal jitahidi kufanya yatakiwayo na kuwayakimbia yasotakiwa. Ama kutosheka kusema mimi niko Maka bwana, mimi sisi ndo watu wa Maka, sisi ndo watu wa Madina. Adamu na Hawa walikuwa wa peponi haswa, kuna zaidi ya hapo? Kwa hiyo tuwaeleze wale watoto wetu, msidanganyike mkaona mko sehemu fulani, mwaishi karibu na msikiti, wasimamia msikiti. La, angalia yale usimamizi wako ni kwa namna upendao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wafanya vile itakiwavyo. Kadhalika akawaambia watoto wangu, msighurike kujiona nyinyi mumesomeshwa elimu, na hapa elimu ilikuwa haijulikani ila ilmu ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa wa zamani walikuwa hawajui elimu ya skuli. Leo tumekuwa mpaka tutofautisha elimu ya dini na dunia. Hakuna elimu ya dini na dunia. Elimu yoyote isiyokuwa ni ya dini haifai elimu kama hiyo. Chochote ukijuacho kijue kwa kukujulisha Mwenyezi Mungu. Chochote. Iqra bismi rabbika, soma utakachosoma, lakini iwe kwa jina la Mola wako, kiwe kitaweza kukuweka karibu na Mola wako. Hata Qur'ani ikiwa itakuweka mbali na Mola wako, itakuwa imekuwa haina maana kuisoma kwako, chochote ukisomacho. Sasa huyo ambia msighurike mutakapokuwa na elimu ukaona basi mimi na elimu bwana, mimi mwanachuoni bwana, mimi shekhe. La, Bal'am bin Ba'ura huyo alikuwa ni mwanachuoni mkubwa sana. Fa adallahu Allahu ala ilmin, huyo alipotea kule kusoma sana ndio kulipompoteza. Bal'am bin Ba'ura huyo alikuwa ajua mpaka ismullahi al-azam, lakini haikumnufaisha elimu yake kitu chochote, haikumfikisha pale patakiwapo mwenye elimu apafike, nao ni kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Kadhalika akawaambia watoto wangu, tahadharini, msighurike na nasaba mulonayo, mmezaliwa na kina fulani, wazee wenu kina fulani, familia yenu kina fulani, babu yako ni fulani. Akawaambia Nuh, Nabii Allah Nuh ilikuwa ni mtume nabii mursal min ulul azmi, min ulil azmi ni katika wale mitume bora zaidi. Mitume utofautiana kama alivyosema Mwenyezi Mungu, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'dhin, mitume pia utofautiana. Sasa katika mitume kuna mitume 25 iliyotajwa ndani ya Qur'ani.
Hawaushinda wale ambao hawakutajwa ndani ya Qur'ani. Kisha katika hawa 25 kuna mitume mitano ni bora zaidi, waitwa ulil azmi. Kisha katika hawa mitano bora wao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa katika hawa mitume mitano mmoja ni Nabii Allah Nuh. Nabii Allah Nuh, sura atakavyokuwa babako na babangu, sura atakavyokuwa babu yangu na babu yako, hatokuwa na cheo cha Nabii Allah Nuh. Je, huyu Nabii Allah Nuh ilitosha kwa yeye ni mtume, mwanawe awe atafaulu 100%? La. Sasa wewe fikiria, usiangalie babangu ni nani, angalia matendo yako ni aina gani, kwa sababu huyu kijana babake alikuwa ni Nuh, ni mtume mtukufu wa daraja, lakini ilipokuwa matendo yake hayafanani na matendo ya babake, hayakumnufaisha kitu ile nasaba. Na ndio wenyewe watuambia kwamba hainufaishi nasaba ya mchanga ikiwa haikunufaisha nasaba ya dini, kwa maana mapanufu. Si muhimu kujinasibisha na mtu nasaba ya damu, lakini ni muhimu kujinasibisha na mtu nasaba ya matendo. Matendo yatuambia zaidi kuwa wewe ni nkina fulani kuliko majina. Sasa wewe tukuone jina fulani bin fulani bin fulani, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib, kuna zaidi? Umebahatika wewe jina lako ni Muhammad, na ukabahatika babako ni Abdullah na babu yako Abdul Muttalib, yamefanana na majina ya Mtume. Uve salaba, faida yake hilo jina lote. Mimi babangu bwana ni Abdullah na babu yangu ni Abdul Muttalib, sawa, lakini nisbatu dini aqwa min nisbati tini, kunasibiana kidini kuna nguvu zaidi kuliko kunasibiana kidamu. Na nikupe tena mfano mwingine, Abu Lahab yami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini imeshuka aya sayasla naran dhata lahab. Bilali hana kabisa nasaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume alipokwenda Miraji alisikia sate zake za miguu peponi. Tukuwa mfano mkubwa zaidi, Salmanul Farisi, hata jina itwa Salmanul Farisi. Salman anaitoka sehemu za Furs, ni Mpashia, lakini matendo yalivyokuwa ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yalikuwa sawa sawa. Mtume alisemaje? Salmanu minna ahlal bait, akaitiwa katika ahli bait ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye ni Mpashia. Kwa nini? Kwa matendo. Kwa hiyo huyo awapa wasia watoto wake, watoto wangu msighurike kwamba mimi nanasibika na kina fulani, mimi nimezaliwa katika nyumba fulani, mimi wazee wangu nkina fulani, mimi mababu zangu nkina fulani. Watu walikuwa baba zao ni mitume. Kuna zaidi? Wewe, mimi na wewe baba yetu afike hapo? Hawezi. Walam takun nubuwatun muktasaba walau arqa fil ula a'la rataba. Utume hautumwi hata ukapanda daraja gani. Huwezi sasa ukaambiwa fulani sasa bado kidogo naye atakuwa mtume. Mwenyezi Mungu Allahu ya'lamu haithu yaj'alu risalata, Mungu ajua utume uweke wapi. Yajtabi, Mwenyezi Mungu ndo anaochagua huyu nataka awe mtume. Kwa hiyo tusighurike kabisa kwa wewe umezalikana upande gani, umezalikana na kina nani. Angalia wewe matendo yako Yafuatana na kina nani? Vitendo vyako vakubaliana na kina nani? Vitendo ndiyo muhimu, damu siyo muhimu. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu katika Qur'ani alituambia innamal mu'minuna ikhwa, uliowafanya wawe ndugu nini? Ni ile imani. Yoyote ana imani ni ndugu yako, utake usitake, na asokuwa na imani si ndugu yako, hata mkazaliwa pamoja. Hii kwa kauli ya Mungu. Kwa Mwenyezi Mungu anazingatiwa ndugu yako ni yule mwenye imani kama wewe. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasifu kwamba walmu'minuna walmu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd, siku zote waumini wao kwa wao ndugu, wao kwa wao simamiana, wao kwa wao saidiana, wao kwa wao shikana, wao kwa wao pendana, wao kwa wao furahikiana. Walmu'min mir'atul mu'min, na Mtume swalla sallam asema muumini ni kioo cha muumini. Ikiwa wewe kweli ni muumini na yule ni kweli muumini, lakini wewe humkubali, tofauti ni wewe bado hakuna imani, kwa sababu huwezi wewe ukasimama kwenye kioo ukaona sura za mke wako, utakubali? Umesimama mbele ya kioo, watarajia uone sura gani? Sura zako. Sasa ukiziona pale zimetokea za kike, utasema mazingaombo haya, haiwezekani nilosimama mimi sura nyingine. Almu'min mir'atul mu'min. Unapomuona mwenzako si kama wewe, mawili, ima wewe si kama yeye, au ni kweli yeye si kama wewe. Ikiwa wewe kweli waona mambo yalivyo, manake watu wengi siku hizi kwamba ule hana imani ule bwana, wewe unayo, umekubalika yako. Sasa yule mwenye imani siku zote akimwona mwenzake huona na huyu pia ana imani, kwa ajili ya husnu dhanni, dhana yake njema. Wajua sisi hatutohukumiwa kiyama kwa kumdhania mwenzako mazuri. Hakuna atakaye kwa nini wewe umemdhania ni mwema, hakuna. Lakini yoyote atakaye kumdhania mwenzake mabaya ataambiwa kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ushahidi, ushahidi. Lakini wanadamu, subhanallah, Mungu ni Mungu. Mwanadamu ukija kumwelezea, bwana, muona ule shekhe ule kila siku muona mtume kwenye usingizi, ah, kweli atataka ushahidi. Lakini mwambie muona ule shekhe khabithi, hakuna kama yeye, ah, mimi najua, moja kwa moja ataamini. Ukimwelezea ni mwema ataka ushahidi, ukimwelezea ni mbaya huamini. Na Mungu ametuambiaje? Injaakum fasiqun binaba'in fatabayanu. Mtu akikuletea habari mbaya ataka ushahidi. Kwenye mabaya ndio tunatakiwa ushahidi, kwenye mazuri hatutakiwi ushahidi. Lakini sisi ni kinyume. Wewe mwelezee mtu, jaribu, kila mmoja ana rafiki yake, mwambie bwana, mjua yule rafiki yangu yule mwingine, ah, yule bwana he, halali la humuona mtume, utasikia swala lake, atakuuliza kweli, hata huamini ukimuona. Lakini mwambie ule kila siku huonana na ibilisi, ule na Firauni pia humuona, ashaamini moja kwa moja. Kwenye kheri tunataka ushahidi, kwenye shari hatutaki ushahidi. Kwa hiyo siku zote unapomuona mwenzako hafanani na wewe, lazima liwe ni moja katika mawili. Mtume sallallahu alaihi wasallam hasemi urongo, almu'min mir'atul mu'min, mu'min ni kioo cha mu'min. Kioo kawaida umesimama ujione wewe, hukujiona wewe, wewe mwenyewe utajitilia shaka, kuwaje kuwaje leo. Nimalizie, maana haya huwa hatuyapati mpaka Jumapili. Amwambia, wanangu, msighurike kwa kuwaona watu wema, msighurike kwamba mimi nimemwona mtu mwema, nimeishi nao sehemu moja, nimekaa nao mtaa mmoja, nilikihudhuria saa ingine sehemu yake. Haa, isikutoshee hili, kwa sababu Abu Jahali alimuona nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ingawa wenyewe wakwambia Abu Jahali hakumuona Muhammad kama mtume, alimuona Muhammad kama Muhammad, lakini alimuona kama kuona kwa tosha ingekuwa Abu Jahali asingekuwa Abu Jahali. Kama kuona kwa tosha ingekuwa Abu Lahab asingekuwa Abu Lahab. Kama kuona kwa tosha Utba hangekuwa Utba. Kama kuona kwa tosha Shaiba hangekuwa Shaiba. Kama kuona kwa tosha Umayya hangekuwa Umayya. Lakini si kuona peke yake, yataka ukiona umfuate ule ulomuona. Umewaona watu wema, je, umewafuata? Umekaa na watu wema, umefuata mambo yao? Watu walimuona Mtume haswa sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Lakini hawakuathirika na kule kumuona kwake, hawakumfuata yule alomuona. Kwa hiyo huyu wapa wasia watoto wake, ambia wanangu, watoto wangu, musikinai wala musitosheke wala musighurike kusema mimi nimemuona shekhe fulani, mimi nimeishi na shekhe fulani. Umefuata ya shekhe fulani? Vitendo vyako vafanana na shekhe fulani? Kwa hiyo hunu ndio wasia watu walikiwapa watoto wao. Lakini leo nasalullah salamata wal afia, maswahaba walikipewa wasia watoto wadogo na mama zao. Anas asema nilikuwa nikija nyumbani mama akiniuliza swala hili, leo umemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam? Bado. Nenda, nenda kamuone tu kisha ndo urudi, uingii nyumbani. Lakini leo watoto waambia, wewe wamjua player fulani, wamjua mwimbaji fulani, na sikuwa yuwajulishwa atahadharishwe naye. Muhimu mjua huyu ndo star siku hizi bwana. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Angalia namna gani wazazi walikiwahusia watoto wao, na sisi namna gani leo twawapa wasia watoto wetu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salah.